Kwa mujibu wa kifungu namba 41 A na B cha sheria ya vipimo sura ya 340 kinatoa katazo kwa mtu yeyote kuuza bidhaa yeyote iliyo chini ya uzito, kipimo au namba kama inavyohitajika kwa mujibu wa sheria. Sheria hii pia inatoa katazo kwa mtu yeyote katika ufanyaji biashara kutoa taarifa za uongo juu ya bidhaa yoyote kuhusu uzito, kipimo, namba, gauge au kiwango. Na endapo makosa hayo yatafanyika, ndugu zangu wote wahusika watakuwa wametenda kosa kwa mujibu wa sheria hii. Mwenye duka ana jukumu la kuhakikisha kila bidhaa anayouza kabla ya kumuuzia mlaji wa mwisho na kujiridhisha kuwa bidhaa husika ipo katika hali inayotakiwa kulingana na matakwa ya sheria. Na kwa muktadha huo, maana yake sheria hii ya vipimo sura ya 340 inatoa adhabu mbili kwa mtu ambaye atakuwa ametenda makosa ambayo nimeyataja kama ifuatavyo. Mosi, endapo mtu huyo atakuwa amekiri kosa, sheria inampa mamlaka kamishna wa wakala wa vipimo kufifisha kosa kwa maana ya compounding of the offense na kumtoza faini mtu huyo kati ya kiasi kisichopungua shilingi 100,000 lakini pia kisichozidi milioni 20. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha sheria ya vipimo kama kilivyofanyiwa marekebisho na kifungu cha 48 cha sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaka 2016. Pili, sheria hii inatoa adhabu ya jumla kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ametenda kosa chini ya sheria hii na ni mkosaji wa mara ya kwanza akitiwa hatiani mahakamani, basi atawajibika kulipa faini ya kiasi kisichopungua shilingi 300,000 na kisichozidi milioni 50 au kifungo kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Na endapo mtu huyu ni mkosaji wa mara ya pili akitiwa hatiani, atawajibika kulipa faini isiyopungua kiasi cha shilingi 500,000 au isiyozidi shilingi milioni 100 au kifungo kisichopungua miaka 5 au vyote kwa pamoja. Kwa ndugu zangu, hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya vipimo kama kilivyofanyiwa marekebisho na kifungu cha 47 cha sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaka 2016.